Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohammed amesema Serikali itaendelea kuthamini mchango unaotolewa na vijana wa kujenga Taifa katika ujenzi wa miradi ya Maendeleo hapa nchini. Akifunga mafunzo ya mkupuo wa 067 na 068 katika kambi ya JKU KAMÀ, amesema ushiriki wa vijana hao katika kazi za kijamii na kitaifa kumetokana na mafunzo ya uzalendo, ujasiriamali na stadi za maisha waliopatiwa katika kipindi cha miaka miwili. Mheshimiwa Masoud amewataka vijana hao kuyatumia vyema mafunzo hayo katika maisha yao ndani ya jamii na kuhakikisha kuwa wanazingatia maadili ili jamii iweze kuishi katika hali ya amani.
Kwamba mmejifunza masomo mbalimbali ya kijeshi, uzalendo na stadi mbalimbali za maisha. Hii inaonesha mnaweza kulitumikia na kulinda taifa letu ili liendelee kuwa salama, ambapo itakusaidieni hata nyinyi vijana kufanya shughuli zenu za kiuchumi na kuendesha maisha yenu mkiwa katika hali ya amani.
Katika risala ya wahitimu iliyosomwa na Abdillah Nassor Abdala imeeleza kuwa wamepata mafanikio ya kujifunza kazi mbalimbali za uzalishaji, ujenzi na ufundi na kuziomba kampuni kutumia utaalamu walionao vijana hao.
Tutaweza kujikomboa kiuchumi kutokana na stadi za maisha tulizozijifunza, kutumia ujuzi wa fani mbalimbali tulizopatiwa kujenga mahusiano mazuri baina ya vijana wa mikoa mbalimbali.
Naye mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Kanal Makame Abdalla Daima amesema jeshi hilo limekuwa na hazina kubwa ya kuwajengea uwezo vijana na kuweza kujiajiri na kuajiri wengine.
Inaombwa kuongeza fursa zaidi kwa taasisi nyingine za kiraia kutoa fursa za ajira kwa vijana waliopo JKU, kwani wapo wengi wenye sifa tofauti zinazostahiki na zinazostahili.
Jumla ya vijana 400 wamekamilisha mafunzo yao yaliyoanza Januari 2022 hadi Disemba 31, 2022.
Shawishi ninywe nikalewa nikazima.